Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Habari hii ni mwendelezo wa habari kuhusiana na maandamano ambayo yameitishwa na Chadema na yanatarajiwa kufanyika kesho tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hadi kufikia jana, licha ya kwamba Chadema kupitia kwa mwenyekiti wao Freeman Mbowe walisema ya kwamba wameruhusiwa na wamepewa kibali cha kufanya maandamano hayo, baadaye kamanda wa polisi wa kanda maalum wa Dar es Salaam Muliro Jumanne alisema bado hawajasema kama maandamano yawepo ama yasiwepo, lakini wakaahidi ya kwamba leo watatoa majibu ya hilo. Na habari mpya kuhusiana na hilo ni kwamba jeshi la polisi tayari limetoa kibali kwa maandamano hayo kufanyika, na hii ni kutokana na barua ambazo Chadema wamezipata na wameweka pia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii wakisema wameruhusiwa, wamepewa kibali. Na Ayo TV na millardayo.com tumefanya ufuatiliaji ili kuthibitisha kama barua hizi zinatoka polisi, na wametuthibitishia kwamba ni kweli zimetolewa na wahusika, kwa maana ya jeshi la polisi limetoa barua hizi kwenda kwa Chadema. Sasa baada ya kutolewa kwa barua hizi ambazo zinatoa ruhusa ya maandamano kufanyika, lakini tu kwa kuhakikisha kwamba hayatovuruga amani wala taratibu za nchi, Chadema wao kupitia ukurasa wao wa X zamani kama Twitter wameandika, jeshi la polisi limetuandikia barua rasmi juu ya maandamano ya kesho tarehe 24 Januari. Jeshi hilo limejiridhisha maandamano hayo ni ya amani na hayatoleta uvunjifu wa amani, na kwa barua hii jeshi la polisi limekubali kutupa ushirikiano katika maandamano hayo. Maandamano yataanza saa 3 asubuhi. Wameweka pia, wameambatanisha taarifa hiyo na kile ambacho kimetumwa kwao kwa maana ya barua kutoka jeshi la polisi. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe naye ameweka barua hiyo na ameandika, polisi kutoa barua masaa machache kabla maandamano sio sahihi na inatafsiriwa kama mkakati wa makusudi wa kupunguza vibe letu. Anyway, tukutane barabarani kesho asubuhi kuanzia saa 1 Buguruni na Mbezi mwisho. Hicho ni kitu ambacho amekiandika Freeman Mbowe. Inayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Nitakufahamisha zaidi kila ambacho kitajiri kuhusiana na maandamano haya na masuala mengine mbalimbali ya kihabari ndani na nje ya Tanzania.